Ndugu mtazamaji wa Shiloh Media, karibu tena kwenye kipindi chetu cha mahojiano mtaa kwa mtaa, na leo niko na vijana hapa kama unavyowaona hapa. Nataka niongee nao mawili matatu hao vijana, watuambie ni mambo gani wanaweza akakumbuka kipindi wako shule. Ndio maana unaona tumekuja mazingira ya shule kama unavyoona hapa, kuna madawati hapa. Vijana hawa watatuambia mambo gani wanakumbuka shuleni na mambo gani hawawezi kabisa kusahau kipindi walipokuwa shuleni. Na kwa kuanza watajitambulisha, tutawajua, kisha tutagonga story nao. Vijana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Hebu ambia watazamaji, wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Adamu.
Naitwa Adam.
Adamu.
Oh, haleluya.
Lakini
Good. Anasema naitwa Adam kama unavyosikia. Na kijana hapa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Philip Ernest.
Anaitwa Filipo. Kama unavyowaona watazamaji, nao waliwahi kuwa wanafunzi na inawezekana hapa hapa. Usione minywele hii ilivyokaa, hiyo minywele imekaa kwa sababu tu ya kutoka shule, lakini wakati walipokuwa wanafunzi walikuwa wana minywele kama hii, wamepata baadaye. So tutagonga nao story kidogo, watuambie ni mambo gani wanaweza kukumbuka wakiwa shuleni na mengine ambayo hawawezi kusahau. Tuanze na Adam. Adam, umesoma hapa hapa nafikiri.
Nimesomea hapa hapa.
Umesomea hapa hapa na bakora umepewa hapa hapa.
Hapa hapa tena za kuzidi.
Good. Za kutosha.
Za kutosha.
Wamegongwa bakora hapa hapa. Vijana. Phil umesoma wapi?
Nimesomea hapa hapa.
Hapa hapa. Na walimu wamegonga bakora hapa hapa.
Nyingi sana.
Sawa sawa. Tuanze na Adam. Mwalimu yupi ambaye unamkumbuka wakati uko shule?
Mwalimu ambaye namkumbuka wakati nipo shule, nilikuwa namkumbuka Mwalimu Polo.
Anasema nakumbuka Mwalimu Polo, alikuwa anagonga siki za maana eti.
Mwalimu Polo alikuwa anajituma sana.
Aha.
Kufundisha yani kwa kweli tu yani hesabu unavyoniona hivi yani na hesabu niko vizuri kwa sababu ya nani?
Ndio.
Kwa sababu ya Mwalimu Polo.
Ama kuzidisha, makugawanya, masijui kujumlisha, makutoa, haya yako vizuri kabisa.
Yani yote hayo yani Mwalimu Polo ndo kanitoa kabisa.
Hata yale kufanya yale wanaita sijui masehemu sijui makugawanya haya yote.
Yani Mwalimu Polo yani ndio nakumbuka. Alafu kitu kingine ambacho nakumbuka kipindi nipo shule, yani kwanza nimefika maeneo kama ya nikakumbuka kabisa yani kipindi nipo shule ilipofika yani ikifika kipindi cha saa 4 hivyo.
Ndio.
Nilikuwa natamani sana mapumziko kwa sababu naangalia
Jamaa alikuwa anapenda sana kipindi cha mapumziko. Gonga sana kipindi cha sio kwamba ulikuwa unaiba mia mia za watoto wenzako kwenda kununua nini pale.
kipindi kile walikuwa wanaleta mibarafu pale, lakini mimi kwa kiukweli nilikuwa napenda sana.
Ndio. Nagonga mia mia za watu unaiba nini vile unaenda kununua barafu.
Barafu kiukweli mimi tabia ya wiziwizi nilikuwa sina toka shule.
Safi sana. Nende kwa Fili hapa. Hebu Fili, jambo gani kwanza tuanze na mwalimu. Mwalimu yupi ambaye huwezi kumsahau kabisa kipindi huko shule?
Mimi siwezi kumsahau mwalimu fulani hivi alikuwa anaitwa Mwalimu Isa.
Mwalimu Easter.
Mwalimu Isa alikuwa mkali, yani ukikosea kidogo bakora nyingi, unaona, za kutosha.
Aha. Bakora za kutosha. Ndio, ndio.
Sasa mimi si nilikuwa mtundu, mimi kipindi hicho nilikuwa mtundu.
Ndio. Jamaa anasema alikuwa mtundu, maana unaona hizi nywele zinadhihirisha wazi alikuwa mtundu. Tuendelee. Aha.
Nilikuwa napenda sana kuonea watu, lakini watoto wa kike nilikuwa sipendi kuonea kwa sababu watoto wa kike hawajiwezi.
Yes.
Lakini nilikuwa napenda sana kucheza mpira yani. Mida ya saa 4 tunaingia na washikaji tunacheza cheza.
Kwa hiyo mpaka sasa bado unaendelea na kucheza mpira?
Sasa hivi kucheza mpira sasa hivi mambo yameharibika, kila mtu yupo bize, unajua watu wako, kila mtu yupo bize.
Sawa sawa, nimekuelewa. Sasa niwaulize maswali mawili matatu. Mlikuwa wanafunzi, mlifundishwa mambo mengi shuleni. Tuanze na Adamu. Mtazamaji, kama unavyomuona amegonga hii shati kubwa sijui. Hebu kama mlikuwa wanafunzi, ilianzaanzaje ukaanza kugonga kama hizi?
Mashati kama haya nilisafiri siku moja nikaenda Mwanza.
Aha.
Nilipofika Mwanza kabla ya kumaliza shule yani nikaenda Mwanza. Si unajua harakati za mjini michanganyikeni, yani kuna watu mbalimbali hivi. Ila nilipatana na rafiki yangu, rafiki yangu alikuwa anaishi Arusha mwenyewe, sema tu alikuwa amekuja kikazi pale Mwanza sasa. Kwa tukawa marafiki hivyo hivyo na yule jamaa sasa.
Yani geto moja mi na yeye jamaa, lakini yeye alikuwa anaongea Kichuga, nguo zake tu alikuwa anavaa shati kama hizi hapa, yani yale makubwa makubwa.
Ndio.
Mi mwenyewe nikawa ninaiga sasa kwa yule jamaa.
Unaona anasema kwamba amepata rafiki wa Kichuga.
Mishoni ikawa kama hivyo hivyo sasa namfuatilia.
Hebu sasa tumpe nafasi atugongee Kichuga mbili tatu za maana. Hebu unaweza ukagonga kama watu wa A-Town.
Ah, kitambo sana yani mimi nafikiria.
Hebu piga piga piga. Watazamaji pale wanataka usikie unagonga Kichuga kweli au unazingua. Twende kazi.
Ah, kabisa. Aisee baba dingi baba yake, yani nilipofika pale mjini kati pale.
Ehe.
Awe jamani nilimkuta alikuwa na hilo likipala, yani nilipomfunua tule likofia lake.
Ndio.
Niliona alikuwa na likipala, ila sema wale wauni walikuwa wanavaa yale makofia yale ili afunike kipala. Kumbe watu wakuwaga wanaficha siri sana yani. Hivyo hivyo yani.
Good. Umemsikia mtazamaji, yuko vizuri kabisa, yani akizama A-Town pale ni kama kwao kabisa. Sasa Phil, ngoja nikae vizuri kabisa nikuone. Naona vinywele nywele kama vikamba kamba viko kichwani.
Eh.
Hebu tuambie mtazamaji wangu pale anataka ajue kwamba hivi vinywele vilianzia wapi? Ulianza kusuka ukiwa shuleni au umesuka au ni vile gani hivi? Hebu tuambie.
Hizi nywele nilifuga sababu nilipotoka shule nikaiacha shule, nikaona kwamba niingie mtaani nisake pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye kusaka pesa, sasa kuna msanii ambao nilikuwa napendelea kumwangalia sana, ni msanii anaitwa Besnaso.
Ndio.
Kama unampata Besnaso wa Musoma, hapo
Destination wa Mara kule nafikiri wa Musoma pale. Nafahamu mitaa yao pale, nimewahi kwenda kipindi fulani hivi.
yaani nilikuwa napenda sana, hata sasa hivi nampenda yule msanii, namfuatilia.
Unaweza ukaimba kama Destination
Ah,
au kuna wimbo wake gani unakumbuka, wimbo gani wa Destination?
kuimba nyimbo nyingi,
Tuongee moja kidogo tusikie. Kwa sauti kabisa, mtazamaji wangu anataka dance pale nini, ya mambo ni nje, tuende kazi.
kuimba na sauti lakini sina kuimba, lakini
Hiyo hiyo sauti ya kuongea hiyo hiyo itabidi utaimbia hiyo hiyo, twende kazi. Hata kama maboko yale mabesinaso nini tunajua tena. Piga kidogo tuone.
Adija.
Ah, mtazamaji amefail. Jamaa ameiga nywele tu. Ameiga nywele tu lakini sauti hamna. Kwa hiyo inabidi akitoka hapa tumpe na bakora zake za maana. Sasa tuachane na hayo. Unashauri nini vijana wenzenu?
Sasa cha kushauri vijana wenzetu, natakiwa tu yani kupambana, maana maisha ya sasa hivi,
Hebu mwangalie mtazamaji pale wakati unamwambia jambo hilo ili akuone vizuri. Unajua? Good, tuende kazi.
maisha ya sasa hivi yani kuna ishu nyingi sana za kutumia ili ufanikiwe kwenye maisha.
Aha.
Kwa mfano unaweza ukaanza tu kuigiza movie au unaanza kuigiza tu comedy, yani unaweza ukatoka.
Ndio.
Yani ukiwaangalia kuna watu wengi sana ambao wameanza kama mchezo mchezo tu kwenye vicomedy, lakini wametoboa na sasa hivi wako vizuri kimaisha.
Yes.
Lakini vijana wa humu cha kuwashauri kabisa wasikalili, wasiangaliane kwamba eti fulani ameanza si kufanya. Usiangalie eti ni nani atakuongea. Inatakiwa yani wewe kama umeamua jambo inatakiwa ufanye hivyo hivyo. Mungu mwenyewe atakuona. Mwisho utatoboa.
Safi sana. Good, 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 good. Hebu twende kwa pili, unawaambia nini vijana wenzako wanaokutazama muda huu kupitia Shilo Media?
Vijana wenzangu, kwanza mimi usinione hivi ni mwigizaji. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu wakaze buti, mafanikio yapo.
Sawa sawa. Safi sana ndugu mtazamaji wa Shilo Media, kama ulivyowasikia hawa vijana, hawa ni vijana waliopo kwenye kundi letu la Shilo Media Group ambapo tunafanya filamu mbalimbali. Na leo nimeona niwasogeze hapa hapa shuleni, maana hapa hapa ndo walipata elimu ya msingi, wakapata na uzoefu hapa hapa, na hatimaye sasa wameingia kwenye tasnia ya waigizaji na pia wanachekesha, ni makomedia wazuri kabisa. Kwa karibu sana, endelea kutazama Shilo Media, tunapatikana YouTube, andika pale Shilo Media, utupata pale. Comment, share, weka vitu vyako vyote pale. Wao na wao na wao na wao tunakutegemea sana. Hebu gonga picha moja hapa